Dakta. Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya tarehe 19 Oktoba nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa MCL Magazetini. Anayekuletea uchambuzi wa magazeti yote matatu ni Alfred Zakaria, na leo tutakuwa na gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni kuhusiana na chama kikubwa cha upinzani Chadema ambacho kimeweza kupita katikati ya migogoro au katika sakata la makada wake wawili Kubenea pamoja na Komu na kuweza kutoa adhabu kali dhidi ya makada hao ambao pia ni wabunge kupitia chama hicho cha upinzani. Lakini habari kubwa nyingine ni mwanafunzi wa kidato cha tano alivyoweza kujifungulia shuleni. Basi ili kupata ni mwanafunzi wapi, ni mwanafunzi yupi huyo, wapi na lini, usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Lakini pia katika kumalizia kwa habari kubwa za gazeti la Mwananchi ni kuhusiana na wasomi sasa waanza kuichokonoa hamahama ya wabunge wa upinzani kutoka kuelekea CCM. Basi hayo na mengine mengi ikiwemo ni kijarida cha afya ambacho kinakuletea uchambuzi mzuri kabisa wa afya yako pamoja na mazingira yanayokuzunguka. Usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi. Na tukielekea katika gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni kuhusiana na tajiri mdogo Afrika ambaye bilionea mdogo Afrika Mo Dewji ambaye ametekwa hivi karibuni. Biashara zake ama viwanda vyake vimeendelea kuzalisha na kutoa huduma zote ambazo zinapaswa kuendelea kutolewa. Hiyo ni kufuatia na hofu ambayo ilikuwa ikitanda kwamba viwanda hivyo vingeweza kufungwa. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na wabunge wale wa Chadema wawili ama Mr. Kubenea pamoja na Komu kupewa adhabu na pia lakini kukiomba chama msamaha. Basi hayo likiwemo pia TFDA, mamlaka ya chakula na dawa Tanzania, wamesema kwa sasa bidhaa zote za chakula na dawa zinazotoka Zanzibar kuingia Tanzania hazitohitaji tena cheti kingine cha TFDA kama kimepata kama tayari bidhaa hizo tayari zina cheti ama zimekaguliwa na mamlaka ya dawa na chakula ya Zanzibar ZFDA. Basi hayo na mengine mengi ikiwepo na kijarida kizuri kabisa cha The Beat ambacho kinaongelea sanaa pamoja na wasanii. Usikose nakala yako ya Thecitizen. Na katika kumalizia ni kwa wale wapenzi wa burudani pamoja na michezo, wale wenzangu wa sakata kabumbu, volleyball na mambo mengine mengi, lakini Mwanaspoti inakuletea habari kemkem za burudani na michezo, na habari kubwa ya leo ni kuhusiana na Manji kurudi rasmi Yanga. Hii ni baada ya kukaa nje ya Yanga kwa takriban siku 517 ambayo ni zaidi ya mwaka mmoja miezi minne na siku 29. Leo kwa mara nyingine Manji anarudi rasmi Yanga. Habari nyingine ni kuhusiana na Mo Dewji amtoa machozi aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba. Na habari nyingine pia ni kuhusiana na Fei Mutoto amvuruga Mkongo. Basi ili kupata habari kamili usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Lakini pia ili kufahamu kwamba au ili kukujuza kwamba Arsene Wenger anarudi tena. Unalijua hilo? Sasa anarudi wapi na lini? Basi Mwanaspoti itakuletea kiundani kabisa. Kwa hayo machache na mengine mengi ikiwemo ni kijarida cha Jiachie ambacho kinakuletea habari za wasanii pamoja na sanaa kutoka ndani na nje ya Afrika. Usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwanaspoti. Mtazamaji wa MCL Magazetini, ulikuwa na mimi Alfred Zakaria ambao nimekuletea dondoo ya magazeti yote matatu, Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na Thecitizen. Ili kuyapata hayo uliyosikia na mengine mengi ambayo hujasikia, usikose nakala yako nzuri ya magazeti hayo. Lakini pia usiache kutembelea katika website za magazeti hayo, pia na mitandao ya kijamii Twitter, Facebook pamoja na Instagram, ili uendelee kupata habari kemkem.
Pia subscribe video hii kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri siku ya leo. Basi asanteni na asubuhi njema.